Operesheni ya 22 na 23. 22 ilikuwa ngumu kwa sababu baada ya kujua nina 1% ilikuwa ngumu sana kwa daktari kuniambia. Kwa miaka ambayo nimepitia mimi ya maumivu, kuchanwa tumbo, kukatwa tumbo, nini, angeteseka.
Mm. Mm.
Kama kuna mtu niliwahi kumkosea kwa chochote, ni anisamehe. Operesheni zote ni ngumu Dafroza, kwa sababu waga nikiingia na huwa najikabidhi kwa Mungu kwa kweli. Tumbo huko ndani kumejifunga tena. Kwa hiyo anasema umefanya operation nyingi sana. Nikienda wakiniona ile huruma, wanapata imani. Kushangaa mbona umerudi tena? Bado tu. Operation zote ni ngumu Dafroza, kwa sababu waga nikiingia na huwa najikabidhi kwa Mungu kwa kweli. Kuongea nao walisema dola 35,000. Ndoto zangu zimekatika. Siwezi. Siwezi. Madaktari walisema kwa Tanzania
Haiwezekani.
haiwezekani kwa sababu kile kifaa hakipatikani Tanzania.
Mm.
Nimesahau walikitaja jina gani, lakini walisema kwa sababu mimi nina operation nyingi, kwa hiyo nina asili ya makovu.
Mm.
Makovu yangu ya nje,
Aha. Hiyo kovu yako ya nje ndio imesababisha sasa una operation yenye chuma.
zile pini zile stapler, ni kama nyuzi.
Hizo pini. Naomba nikuulize Hawa. Nilivyoziona hizo chuma, mimi sijachomwa, nimesisimka. Wakati wa kuziweka na kuzitoa, unapata maumivu?
Wakati wa kuziweka sijui.
Unakuwa wamekuchoma sindano.
Wanakuwekea theater.
Theater ukiwa wakati unafanya operation. Wakati wa ulishawahi kuwekewa tena
Lakini ndio.
hapa Tanzania?
Ndio na India niliweka.
Kwa nini wanakuwekea chuma?
Ni nyuzi, ni kama nyuzi nadhani.
Ni nyuzi. Nadhani labda ni kwa sababu tumbo linakuwa limeshashonwa sana.
Labda tumbo langu limekatwa sana, inakuwa labda zile nyuzi, mara nyingi zile nyuzi zilikuwa zinakatika tu zenyewe.
Kipindi cha nyuma ulikuwa ukitoka kufanyia operation, tumbo linachanika lenyewe bila wewe kujua.
Unakuta.
Ukirudi linachanika bila wewe kujua.
Ndio, alafu.
Lakini baada ya kuwekea hizi chuma,
Nashukuru. Napata maumivu makali, lakini sijapata hiyo kuona limechanika kama vile. Kwa hiyo niseme tu namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu sana. Namshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu, kwa sababu alishawahi kulibeba la kwangu, si mara moja. Na viongozi wote, mawaziri wa afya, naishukuru wizara ya afya, nawashukuru hospitali kwa sababu niko Mwanza, hospitali ya Bugando na hospitali zote ambazo nimepita kwa Mwanza. Uongozi wa mahospitali yote ambao wameweza kunisimamia kwenye matibabu yangu. Mwenyezi Mungu awalipe, wasichoke. Mungu azidi kuwapa subra. Kuna muda nilikuwa naogopa hata kwenda hospitali, labda naweza nikaenda na maumivu, labda nisipate huduma, labda manesi wakaona huyu, yani wakaniogopa au hivyo. Nilikuwa nahisi hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikienda wakiniona ile huruma, wanapata imani. Kushangaa mbona umerudi tena? Bado tu. Kwa naomba Mungu awazidi kuwapa imani mahospitali yote, hospitali Mwanza huku Bugando, hospitali zote ambazo nimepita kama Ngaroyo. Mungu awape ujasiri, msinichoke, mzidi kuniombea na mimi niweze kuvuka kwenye hili. Na hata hiyo operation ambayo natakiwa kufanyiwa, kuwekewa hicho kifaa. Wanasema na zile nini hizi zinaitwa adhesions. Zinakuwa zinaota tumboni hasa kwenye makovu kama mtu ana operation nyingi.
Kwa hiyo zinavyokuwa zinaota kwangu, zinakuwa zinabana matumbo, inakuwa hayawezi kufanya movement nzuri.
Pole sana, pole sana Hawa. Operation yako hii ambayo unatakiwa kufanyiwa inagharimu kiasi gani cha pesa?
Na kuna one of the family member alijaribu kuulizia kwa hospitali iko South Africa. Akasema alipoongea nao walisema dola 35,000.
30,000.
Lakini wakataka, walipata ripoti ambayo ilikuwa ni ya nyuma, wakataka kuona sasa hivi wapate barua ya kimatibabu ya sasa hivi.
Ili waone ni kiasi gani kinahitajika.
Ni nini inaweza kawa pungufu pale, ni nini kina, yani kwa hiyo
Na nikuulize swali, kipindi cha nyuma ulikuwa ukifanyia operation tumbo linachukua muda gani kuchanika?
siku 2, siku 3, siku 4.
Na sasa wameliweka pini, si ndio? Je, tunaaminije zile pini zikiondoka pale halitochanika tena?
Ndio maana wao wanakuwa hawazitaki, hawana haraka ya kuwahi kuzitoa.
Ili angalau lifunge.
Lifunge.
Lakini kipindi kirudi nyuma kabisa, kipindi ulikuwa Tanga, unakumbuka? Si tumbo lilikuwa limeshika kabisa, lakini lilifanyaje? Lilichanika tena. Kwa hiyo tunafanyaje sasa wakitoa hizo chuma ili tumbo lisiachie tena likabaki wazi?
Mimi nadhani mimi na wewe hatuna la kufanya. Sana tutaumia, tutaumiza vichwa, tutaumia nafsi zetu.
Operation yako ya 24 ilikuwa ni ya nini tena?
Operation ni ya 24 ni hiyo ambayo unatakiwa kufanyiwa, kuwekewa hicho kifaa.
Ndio ya 24. Kwa hiyo mpaka sasa una 23.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Lakini sasa hivi umepungua Hawa, hauli.
Sana. Sina. Naona kama
Au hautakiwi kula
natakiwa kula kwa siku mara 8.
mara 8. Na unakula mara ngapi sasa?
Kidogo kidogo, mara 2 au mara 1.
Kwa nini?
Sijui nakuwa sipati njaa.
Upate njaa. Kwa hiyo tukuletee Miracle uji, sio? Upate Miracle uji, uso mzuri, ningekuletea kasiram, lakini kasura ni kazuri.
Nataka uso wangu uwe mzuri kama wa kwako. Nimekuona nimekuona na uso mzuri.
Uso wangu mimi ni mzuri? Ili jua linavyo. Okay, asante. By the way, ninatumia kasiram ambako kanatoka South Korea. Hiyo serum ilitengenezwa kwa ajili ya kwenda kuuzwa Marekani.
Na mimi
Lakini yule aliyekuwa anaenda yule tajiri aliyekuwa ameitengeneza South Korea ikauzwa Marekani akawa amepata matatizo. Kwa hiyo ile deal ya kuichukua ile serum ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi yule aliyezitengeneza akaziuza kwa bei ya hasara. Kwa hiyo na mimi nikawa mmoja wa kuzipata. Kwa hiyo ndio serum nzuri nitakuletea kipenzi. Mimi na wewe tena nitakuletea, na kila mtu anaipaka anasema ni nzuri.
niletee. Niletee.
Nafurahi wewe una smile hivyo. Kwa nini umepata alama nyingi sana shingoni?
Na changamoto ya mishipa.
Aha.
Sana kwa wakati huu nimeipata sana. Mishipa wanasema ni midogo. Ukichoma ile kanyula inakuwa inavimba. Kwa hiyo matibabu yanakuwa ni magumu kufanyika.
Kwa hiyo na shingoni na kichwani?
Huku wananiwekea central line.
Ah, central zile mishipa ni mikubwa.
Kwa hiyo wakiweka lazima washone. Kama hivi nimeshonwa.
Ah.
Huku nimeshonwa.
Pole.
Kwenye mapaja.
Lakini sasa tukuombee upate mwili angalau hata kama tutapata pesa ya kwenda kufanya operation hiyo kubwa, angalau uende ukiwa na mwili.
Amin.
Na unapata haja kubwa.
Bado.
Una muda gani
Na muda mrefu. Haja kubwa sipati, lakini napata tu kutoa hewa. Sio kila siku, ndio.
kwenye haja kubwa? Na unakula hiyo kidogo kidogo. Unaweza ukawa umeshamaliza siku ngapi bila kupata haja kubwa?
Wiki 2.
Wiki 2? Na unakula.
Ndio.
Kipindi cha nyuma ilikuwa inatokea tumboni. Sasa hivi kwenye kidonda chako cha tumboni haitokei pale
Hapana.
kabisa.
Kuna siku moja katika clip ambazo tulikuwa tunaziona, ulikuwa unalia kwa uchungu sana, ukiwa unasema kwamba kama niliwahi kumkosea mtu, mateso haya yametosha, naomba anisamehe. Kwani ulisema vile?
Nilisema kwa sababu mimi ni mwanadamu. Inawezekana kuna sehemu niliteleza kwa bahati mbaya au kwa makusudi, labda nimesahau. Kwa hiyo nilimkosea, akanikunja nafsi au sijui kafanya chochote labda niumie. Ndio maana nikasema vile, na bado nitasema kama kuna mtu niliwahi kumkosea kwa chochote, ni anisamehe. Ndoto zangu zimekatika. Mimi ni mama, ni dada, na wadogo zangu na kaka zangu hawafurahi kuniona hivi. Yaani ni wanaume, lakini nafikia tu wanasema basi Mungu tu anajua itaisha lini. Kwa hiyo kama niliwahi kumkosea mtu, kama niliwahi kukosea yoyote ninayemjua ama simjui, anisamehe tu, kwa sababu imekuwa ni miaka mingi, ni miaka ambayo yaani sisi tunakuwa tunasema sijui, yaani tunaomba Mungu sijui kesho itakuwa salama. Ndio maisha ambayo ndio, yaani ndio maisha ambayo familia, yaani kama kuna mtu niliwahi kumkosea yoyote anisamehe. Mama yangu anateseka sana, si mama yangu tu, hata ingekuwa ni mama wa yoyote. Kwa miaka ambayo nimepitia mimi ya maumivu, kuchanwa tumbo, kukatwa tumbo, nini, angeteseka. Kwa hiyo mama yangu anateseka, familia yangu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, binti yangu, hata wewe Flora unateseka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amtie imani yoyote ambaye anahisi nilimkosea, ana kinyongo na mimi, anisamehe.
Katika maisha yako ya usanii, maisha yako ya huku duniani yoyote ile, kukosea kupo. Unafikiri kuna mtu uliwahi kumkosea ukamwambia labda samahani akakuia mkali, ambao unahisi labda ndo anafanya hivi?
Hapana,
Hakuna.
hakuna,
Uliwahi kuchumbiwa labda na mwanaume ukamkataa, akakwambia nitakufanyia kitu kibaya?
hakuna.
Hakuna mtu aliyewahi kukutamkia nitakuonyesha. Kwa sababu kuna watu ukiwakosea anakwambia kabisa. Hata mimi wapo ambao washaniambia nitakunyoosha. Kwa hiyo kuna watu wanasema hivyo na kweli wanayafanyia kazi.
Kweli Flora, hakuna. Kwa sababu kama angekuwepo kwa hii miaka 7 nisingeogopa kumfuata au kuambia ndugu zangu ni 1 2 3. Kuna fulani tumfuate. Hakuna.
Miaka 7 umekaa chini. Kwenye familia yako wamepitia mengi, wameuza vingi, wamepambana, lakini mpaka tumeingia kwenye media, tumeomba, tumepambana, lakini still bado umekaa chini.
Nilikuwa naumwa. Nimeishiwa kabisa.
Na hatujui hiyo operation yako ambayo unatakiwa kwenda kufanyiwa sasa hivi, je, itakuwa ni ya mwisho au bado itakuwa ni endelevu? Yawezekana Ommy Dimpoz anakuona, lakini pia na tajiri yake na mheshimiwa aliyemsema, kwa sababu hata mimi niliona hiyo clip. Unamwambia nini?
Hata mimi niliwahi kuambiwa nikiwa hospitali. Basi nika sikuweza kuiangalia kwa urefu, lakini nilimsikia, niliona nikamsikia akinitaja na kuongea kwamba atanisaidia, atanitafutia watu kunisaidia, matajiri wake na au viongozi ambao anajua watanisaidia. Kwa hiyo mimi nilisema alhamdulillah, kwa sababu ni kitu kikubwa, ni msanii mkubwa. Amewahi kupata mtihani wa maradhi kama mimi, Mwenyezi Mungu akamvusha, kwa tulifurahi wote. Tulishukuru Mungu kwa uhai wa Ommy Dimpoz. Kwa hiyo Ommy Dimpoz Omari, mimi Caroline Hawa, kwenye sanaa najulikana kama Karina, naomba kukuomba nia yako ulioiweka ya kusema utanisaidia, utanisaidia wewe kama wewe. Ulisema utamwomba bosi wako anisaidie. Ulisema utaongea na watu ambao unahisi wanaweza kunisaidia. Nakuomba unisaidie. Naomba bosi wako Ghalib
Ghalib ni GSM.
GSM, namuomba yeye, Mwenyezi Mungu ampe imani aweze kunisaidia. Yeyote atakayeona hichi kipande au atakayeangalia hii interview akafanikiwa kumuonesha Ommy Dimpoz, nitashukuru, nitafurahi kwa sababu najua Ommy hatokaa nacho, na yeye atakifikisha sehemu ambapo alisema atafikisha ili niweze kupata msaada. Na bado naendelea kumshukuru mama yetu, rais wetu sana kwa kweli. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila ulipotoa shilingi ama senti kama milioni kwa ajili yangu mimi hapa. Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, Mwenyezi Mungu akuzidishie afya, akujalie uhai mrefu wenye heri, akujalie.
Naendelea kukuombea, lakini nigeuke huku nijaribu kuongea na watazamaji. Jamani, ninaomba. Najua hapa kuna Wakongo, kuna wa Nigeria, kuna Warundi, kuna Wakenya, kuna Waganda, kuna Rwanda. Wako wengi sana ambao wanamfuatilia Hawa, tukiwemo na sisi wenyeji wake wa Tanzania. Ukweli macho yangu yamekuwa yakiona kitu kigumu sana kwa huyu dada. Leo nimeona tena kigumu zaidi, lakini nimekwenda kuona kigumu zaidi kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji wa 24 ambao ni mkubwa kuliko zile ambazo amepitia. Ni jasiri sana huyu dada, lakini ukimwona anatoa machozi ujue kuna mahali anafika anaanza kukata tamaa. Tusimruhusu akakata tamaa. Naomba ingia kwenye simu yako, mtumie hata shilingi 500 tu, itaanza, na tukienda kwa umoja tuliokuwa nao tangia mwanzo atapata hiyo hela ambayo inahitajika. Ameongea sana na Ommy Dimpoz. Tulikuona kaka ukisema kwamba umeona watu wamekutagi sana, watu wamekuita sana kumsaidia Hawa, na ukasema utaongea na bosi wako pamoja na waheshimiwa wengine waweze kumsaidia Hawa. Ninaamini GSM akisema leo namsaidia Hawa apelekwe South Africa kwenda kutibiwa, yani wala hatutahangaika kuomba shilingi 200, 500, 100 ngapi. Atakwenda Hawa na atarudi. Uwezo huo tunajua anao kwa sababu tunaona kazi zake, tunaona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki. Lakini Ommy Dimpoz tunaamini ukienda wewe na ukaunganisha wawili watatu, Hawa anaweza akapata huo mchango. Hawa, tukumbusha akaunti namba zako na namba za simu. Pole.
Namba zangu za simu 0769 99 00 45 ni namba ya M-Pesa.
Jina
Jina Caroline Hawa Hussein,
na nyingine au akaunti namba
na nyingine ni 0692 65 78 88. Jina ni hilo hilo Caroline Hawa, ni Airtel na Tigo 0712 59 58 58.
ni namba zako mwenyewe. Account number unaweza ukatupatia, tutaandika. Yeah.
Ni namba ya Airtel.
Kuna namba umeitaja kimakosa? Hiyo ya account number tutaiandika. Basi hizo ni namba za Hawa, lakini account namba yake pia iko hapo kwenye namba zake tumeandika. Tunaomba chochote ulichonacho mtolee na Mwenyezi Mungu atakubariki. Hakika hujafa hujaumbika. Hawa anasema kama kuna aliyewahi kumkosea basi anaomba sana msamehe. Yawezekana alikosea kwa kupenda au kwa kutokujua. Kwa hiyo tunaomba yoyote amsamehe. Miaka 7 ameketi hapa kwa maumivu makali anayopitia, sio kitu kirahisi. Lakini pia Mwenyezi Mungu akawasamehe wale ambao wanakwenda kinyume. Jamani, hata mimi niliyapata maneno magumu sana ambayo yanavunja moyo sana. Lakini ukija ukirudi kwa huyu dada unajiuliza kuna nini? Sina la ziada. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tuendelee kusimama na Hawa, tuendelee kumpambania Hawa. Mwezi mtukufu umekwisha sasa na watu wamefungua, wengi wamerudi makazini. Tunaamini baraka zile ambazo umefunga mwezi mzima wa Ramadhani unakwenda kupokea chochote unachopokea, tunaomba ugawane na Hawa. Hawa wanahitaji milioni dola 30,000, ni mamilioni ya fedha ambayo tusipoweza kumwokoa kwenye hili tunampoteza. Tusisubiri akipotea ndo tuanze kushikana michango ya msiba. Yuko hai, anaongea, anashukuru. Amemshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameshukuru Wizara ya Afya, ameshukuru Global, ameshukuru wale wote mahospitali yote ambayo wamemsaidia. Nikiwa naye hapa madaktari nimeona wanampigia simu wakimuuliza hali yake. Tunawashukuru madaktari wote. Hakika afya zetu ziko kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ziko mikononi mwa madaktari. Mungu awabariki sana sana sana.
Sana sana.
Sina la ziada, tuendelee kumsaidia Hawa. Nitarudi tena kuja kumtembelea, tuone atakuwa amepata kiasi gani na ni kiasi gani ambacho bado hajapata. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nikiwa nyumbani kwa Hawa. Tunawaomba libaki kwenu hili.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.